Hii ni mkutano wetu wa ward ya 9. Tumekuwa ward 8. Tunataka kutembea ward ya 45. Na injili ni kwamba walitudanganya, walituambia mambo mengi, nothing is working now in this country. Injili ni kwamba tunamuomba, sisi tuko na timu yetu hapa, tunamuomba tukiwa spare team. Ukiweka timu kwa uwanja na ichezi mpira na iko ingine kando, si utajaribu hiyo? Hayo ndio tunamuomba sisi. Miradi yetu yote imekwama, barabara zetu zote zimekwama. Iko barabara hapa kwenyu Kizungumkuti inaitwa Brigedia Misikhu. Hiyo barabara wameilaunch, wakailaunch, waka underlaunch, waka overlaunch. Kila mara wakikuja wanakuja kufanya hiyo maneno. Barabara zetu zote zimekwama. Ukitembea Tongareni hapa utafikiri unatembea zizi la ng'ombe, na kumbe unatembelea watu ambao rais anakuja hapa kila wakati. Sisi tukiendelea hivi, vitega uchumi vyetu vyote vimeanguka, havifanyi kazi. Jana mliona Central Province maneno ya avocado, walikuwa wameleta huko maneno ya ushuru ya nini, watu wa Central wamekataa. Lakini sisi hapa tunafinywa ushuru, ushuru. Zakayo hako huko juu kwa muti, ushuru, ushuru. Yaani huyo rais wetu wa sasa mambo yake ni ushuru. Watu wanaumia. Ilianza finance bill, kapandisha mafuta. Ikakuja maneno ya housing. Sasa walikuwa wanasema wanakata wale ambao wako na mshahara. Sasa nyinyi pia mkiwa hapa mnaanza kulipa housing tax. Noli sana nori bandu ba KRA bali kukhola balulipa tax. Sasa finance bill ingine nakuja. Ile mazao mnatoa kwa shamba sasa, farm produce bill, 5% inaenda kwa serikali. Hata sasa mifugo ile mmefuga kwa maboma, bili inakuja bunge. Ukiwa na kondoo, ukiwa na umbwa, ukiwa na paka, utalipia ushuru. Na sisi tunaambia serikali, sikia vilio vya wananchi. Sisi tukiwa hapa kama wanaazimio, sisi ni sauti ya mwananchi.